Yanga wameanza kujenga timu wakati Simba washangilia ubingwa, Yanga wanajenga timu, Yanga wanafanya usajili. Takriban wachezaji sita au saba washasaini Yanga, wengine ni siri kwa sababu hawajamaliza mikataba na timu zao. Kwa hiyo wanasubiri tarehe zifike nding ndo watangaze, sababu ukimtangaza kabla unapigwa fine. Huyo beki ni Lamine Moro, aliwahi kuja Simba akacheza michuano ya SportPesa Cup, lakini baadaye nadhani Simba sijui alikuwa sasa za kumsajili sijui vipi akaondoka. Yanga wamemleta amemsajili. Huyo ni Isa Bigirimana. Amesaini yeye kutoka Rwanda na APR ya Rwanda. Na yule alipita mwenye jezi nyekundu yule ni Patrick Sibomana amesaini kutoka Mukura Victory ya Rwanda, lakini ambaye kucheza mpira pia Ulaya. Lakini kwa mtu Abdulaziz Makame center back amesaini. Alafu kuna mtu anaitwa Kamara sijui amesaini. Alafu kuna ase Yanga anafanya usajili.
Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa Papi tayari.
Eh? Yule anabaki anabaki.
Ameongeza.
Ameongeza. Na hiyo inaweza ikasababisha pia, ndio maana hata siku ile watu walikuwa wachezaji walikuwa wacheze vizuri mechi ile ya mwisho kwa sababu walikuwa hawana uhakika
Nazungumzia wapi? Ilichangia sema kuna watu namna gani namna gani.
Kwamba mimi nacheza.
Mbona makaribia rafiki yako meno sasa na nje yote mbili. Karibia kafurahi kweli kweli, anafanya usajili.
Safi sana. Mjenga kitu.
Lakini usajili huu wa Yanga, walichokifanya Yanga naona of course ukiwalinganisha kifedha Simba na Yanga, kiuchumi Simba bado wako vizuri, sababu wao wana mtu ambaye yupo maalum kwa ajili ya kazi hiyo.
Wana uhakika.
Yanga ni baina yao, nguvu yao wanakusanya. Kwa kitendo cha kwenda wao sokoni mapema wakati Simba bado wanasherehekea ubingwa kinapunguza ushindani na bei, kwa sababu sasa hivi Simba bado hawajaanza usajili. Kwa hiyo ni wazi kwamba Yanga hawezi kugombea mchezaji na Simba kwa sasa Ushanielewa eh?
Kabisa.
Kama kipindi kile Yanga wakati wako na Manji, Simba walikuwa hawezi kutiwa mguu kugombea mchezaji na Simba kwa sajili wachezaji mpaka wanamalizana naye, afu Yanga anafuata amekupa shilingi ngapi? Fanya fanya maarifa kwa warudisha, sisi tutakupa nyingine kina Mbuyu tute mliona walikuja hapa na nini na nini.
Sasa hiyo haiwezi kufanyika kwa upande wa pili.
Kitendo cha paa kumtangaza mtu hivi na ukifanya tena. Of course na Simba walimtangazaga Mbuyu Twite, lakini baadaye Mbuyu Twite akamwambia Mbuyu alipiga picha na nani? Anyway, ndio burudani yenyewe ya michezo. Unapotokea vitu kama hivyo wakati mwingine japo vinaumiza upande fulani, lakini kwetu wapenzi Vinatuburudisha.
Burudani.